Kitaifa. Serikali imefanya mchakato wa ujenzi wa wodi mpya ya kulaza watoto wanaougua magonjwa ya moyo kufuatia ongezeko kubwa la wagonjwa hao kuliko uwezo wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Tupe taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Daktari Hamisi Kigwangalla amesema ili kukamilisha mpango huo, serikali inahitaji kuungwa mkono na wafadhili kwa hali na mali. Dr. Kigwangalla alikuwa akizungumza kwenye hafla ya kuaga madaktari bingwa magonjwa ya moyo kutoka nchi za Saudi Arabia pamoja na Qatar waliokuwa nchini kuendesha programu maalum ya matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa kushirikiana na madaktari wa taasisi hiyo chini ya ufadhili wa taasisi za kimataifa za Al-Muntada, RAF pamoja na The Nurain Islamic Foundation ya Iringa, Tanzania.
Wagonjwa wameongezeka sana, kwa hiyo nafasi pale Jakaya Kikwete imeanza kuwa changamoto. Kwa hivyo tumewaomba hawa wenzetu wa Almuntada wakishirikiana na Dhinurain watafute wafadhili watusaidie kujenga wodi mpya nyingine ya watoto wanaougua magonjwa ya moyo. Lakini pia changamoto nyingine tulionayo ni kuendelea kujenga uwezo wa wataalamu wetu wa ndani kwenye kufanya hizo operation bila kuhitaji msaada wa wataalamu kutoka nje.
Mapema kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Profesa Mohamed Janabi, pamoja na kuzungumzia mahitaji ya wadi maalum ya watoto ili kuwatendanisha na watu wazima, alisema ziara madaktari hao imeongeza ujuzi na ufanisi kwa madaktari wa taasisi hiyo, huku mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain Islamic Sheikh Said Abri akiahidi kuendelea kuisaidia sekta ya afya na nyingine kufikia malengo.
January of this year, my waiting list for children plus adults was 500 patients waiting for procedures. And 316 of them were children. So if you take the 75 which have just been done this week, you are talking of 23% from the total list has been done this week.
Ni furaha iliyoje na tunaona fahari kuitumikia nchi yetu, kuwasaidia watoto wa maskini ambao hawana uwezo na walikuwa wanaendelea katika hali mbaya, huenda wangekufa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu na kila moyo una haki ya kudunda.
And I must say, I've been here now for about a week. The group that the Heart Center has is a great group. They have great potentials. And as you said, maybe a bit of more exposure with other missions and with, inshallah, our own mission coming back, you'll see your own team doing everything.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya wa Channel 10.